Nilikuwa na mgonjwa yule hapa, anazaliwa mtoto wa maajabu ambao wazazi wake wanesha mkimbia mtoto wao, kuanzia mume wake haonekani ambao popote pale. Yule mlezi wa mtoto mwenyewe anamkimbia mtoto wake, sielewi popote pale alikuwa.
Awali baba alimkimbia, pengine nilimkuta hapa mama. Mama yuko wapi wa huyu mtoto?
Anashatoroka, anashamkimbia,
Ana muda gani?
ana muda na wiki moja.
Na wakati anaondoka aliwaaga labda?
Tuaga alikuwa analala humu, tukamka na mtoto anaachwa nyumbani, anaachwa ndani, yuko peke yake. Nguo zote anashamkimbia akamwacha uchi. Asipo ndani anashatoka mtoto yupo uchi muda wa saa 1:30 hivi,
Mtoto na muda gani? Na miezi mingapi?
ana mwaka mmoja sasa hivi.
Na pengine chanzo cha kumkimbia mnafahamu lolote kuhusiana na yeye, kwa nini amemkimbia huyo mtoto?
Hakuna kisa simuelewi kwamba kisa chake kwa moyo wake, kwa sababu sasa hivi nilikuwa natafuta fedha nampeleke Uganda. Sasa hapa ulikuja tukatoa taarifa, mtu mwenye moyo mzuri alikuwa anamrudishia hela. Siku moja akaniambia hivi, mimi baba naenda nakatoe hela ambayo nashapewa na watu tofauti wenye moyo. Akaenda kutoa hela, tunakaa naye siku moja tena. Siku ya Jumanne akaenda tena kutoa hela kwenye senta kule Sekwanoni. Kuamkia naenda, alikuwa anatafuta mtaji ana za kwenda kula yeye mwenyewe, akuacha hata kununua hata mafuta ya mtoto hivi tumpake hata sabuni tu hamna, zote akaenda nazo.
Kunake pesa ambazo alikuwa anachangiwa na Wasamaria wema ndo akazitumia kama nauli.
Ni nauli za kwake kabisa, nakula kwake, nakula vizuri, kwa sababu hizo hela zilikuwa za kuambatana hivi, tumpe msaada, anapewa msaada, mwenzake kashanampa mtaji, labda anashafungua hoteli, sielewi.
Na mshia kumpeleleza kwamba mkajua uko wapi?
Siku moja tulizungumza naye kwenye simu, akasema hivi, mimi kurudi huko hamna, lakini huko wapi? Tukamuuliza, akasema hivi, mimi kurudi huko hamna, sasa nipo karibu tu. Wapi? Hamna, anasema karibu tu. Huyu mtu mume wake anasha kimbia na yeye anashaachwa. Sasa kichwa kinazidi kupanuka, sena hela sina. Labda muende kwenye mtu mwenye habari, labda tupate ta msaada ka kufanya hivi, ka kununua hata maziwa hata nini, labda tutawezekana kupata.
Ndo akatumiwa tena akai.
Akatumiwa zile fedha wenzangu akatoroka nazo. Sasa shakuomba namba ya simu ile, sasa hivi wanashamrushia. Mtoto yuko pekee, yeye yuko pekee. Sasa tutakuwa utu huo eh? Mtu anashamkimbia, watu wanamrushia hela, anaanza kula mayai, mtoto anasota. Sasa hivyo sema hivi wanisaidie, wamkamate, wamjie mtoto wake aonekane, aanze kutembea naye, sio mimi kumtelekeza, kwa sababu hii ni damu yake.
Na bibi, kuhusiana na baba naye unamwambiaje popote alipo?
Na wenyewe nataka hivi kama apatikane na yeye akamatwe. Wanitelekeza mimi mzee wao. Sasa mimi nashamaliza, naona hivi wakamatwe hao, sio watu wanakiwa wanamzalia nani sasa?
Alitoroka, alimwacha mtoto wake.
Na huyu mtoto ana umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Ana mwaka mmoja tu.
Hali yake ikoje kwa sasa hivi?
Bado
Anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa kichwa china maji. Nakaa naye mwezi huu tu. Alikusa mwezi huyu. Alikuwa kwa mganga wa kienyeji, sisi sijui huko.
Kwa amekuja hapa akamtelekeza akamtoroka mtoto.
Anakuja hapa anamtelekeza mtoto anakimbia. Alikuwa alipiga simu kwa ndugu zake, anapiga simu. Mama namuuliza mkimbie huyo mtoto, mwachie huyo mzee wa Mkikuru. Sio ni dunia hii.
Mwisho akamkimbia.
Akamkimbia.
Kwa sasa hivi mnafanyaje hapa nyie? Mnafanyaje kuhusiana na huyu mtoto?
Sisi tunafanya hivi, akuja mtoto nani mzazi wake. Sijui alienda naye na mtoto wake kama kwao. Sasa hamna uwezo.
Kumbe ni heri angeenda naye tu.